Umeomba Mungu sana, umemwambia akupe ishara ama akupe a sign ya kwamba wewe unapitia haya mambo kwa mapenzi yake. And so Mungu amenituma na message kwako. Number one, Mungu anasema wewe ambaye unaomba ishara, kama wewe hujaomba Mungu ishara, kama hujapitia vitu ambaye unaambia Mungu nimepitia too much, ninataka unionyeshe kama you are in this one, basi kama wewe si huyo, we scroll up. But now wewe ambao umeomba Mungu, umeng'ang'ana, umejitunza katika maisha na umejaribu everything as per the book vile wanasema, and you've not seen changes, na uko pahali umeambia Mungu, ninaomba unionyeshe kama uko pamoja nami ama umeniacha. That is the person Mungu ananiambia nikwambie, in the next 7 days utaona ishara kubwa sana. Mnajua mimi huwa sipeani tu nabii hivi hivi, ninaongeanga wakati Roho wa Mungu ameniambia. So the Spirit of God is talking to you right now. Mungu anasema in the next 7 days utaona mabadiliko sana, na kuna ishara Mungu atafanya in your relationship, in your marriage, in your finances, in your connections, in your children, in every sphere of your life. Kuna kitu Mungu anafanya ambaye hautawahi mudoubt tena. It's going to surprise you. Sikia hiyo, hii si hata mahubiri, this is a prophetic word for you. Number 2, Mungu anasema kwa sababu ya wewe mtu mgonjwa, kuna watu watatu ambao Mungu anaongelesha right now. Wewe ambao unasumbuka sana na lower back pain, wewe ambao umefanyiwa operation na bado unasikia ile uchungu. It is, wacha niwe exactly, it is 4 years ago umefanyiwa operation and bado unasikia some pains na madaktari wanazidismiss, but you see bado unasikia hiyo pain. Mungu anasema give him 7 days, he will do something that he has never done in your life. Sawa? Na namba 3, nataka kuongea na watu ambayo wako na madeni. Wewe uko na deni, hebu nisikize. I'm not just saying words randomly, lakini kuna specific people ambayo wako na madeni ambayo umetishiwa na court case. Sawa? Umetumiwa ma demand letter, umeambiwa mambo mengi, na every day unalala ukijua kwamba maybe kesho watakukujia, maybe kesho watauza mali yako. They will not do that. Kama Mungu aishivyo mbinguni, kama mimi ni mtumishi wake wa ukweli, kama nimesikia hiyo message leo hapa katika madhabahu haya nimejengea Mungu, it will not happen. Maandiko yanasema you will remain silent and God will put words in your mouth. Huu ni ule wakati ambaye unastahili kufurahia, maana umejazwa na Roho Mtakatifu. Now the Spirit of God will lead you to do that. Usisahau huyu Mungu ni Mungu ambaye alikuwa na promise akina Joshua land, lakini you have to fight for that land. You understand? So Mungu ana work in very many different ways, in mysterious ways. So mimi nalete tu message. I don't know who that is. I don't claim to know you. I don't claim kusema sijui can I prophesy. Mimi nasema tu ile word. I've just opened my camera na kusema yale mambo Mungu ameweka ndani ya maisha yangu. Kwa hivyo kama ni wewe, pokea that prophecy in the name of Jesus. And the last but not least, the message ile nimesikia leo nikiwa kwa magoti hapa, nimesikia Mungu akiniambia atafariji watu wake. Nimesikia sana hiyo neno la faraja. Kuna watu wengi sana ambayo wanamwaga machozi. Bwana amenipeleka kwa hiyo verse kwa ulimwengu wa rohoni ya kwamba atatupanguza machozi na ataandaa meza. Sasa Roho wa Mungu alikuwa ananiuliza ni machozi gani yatapanguzwa kama hujalia. Akaniambia niambie watu wake wale ambaye wanamngojea, wale wanamwamini, ya kwamba kuna faraja inakuja, kuna meza ambayo inaandaliwa. Wewe ambaye unapitia rejection, wewe ambaye unapitia mambo ya kudharauliwa, especially madharau, wewe umeachwa pahali, kuna wale ambao umesaidia, umeinua, umewasomesha, umewafanyia kila kitu, but now kuna kamadharau kanaendelea kule home. Wewe mwenyewe unajua. Ndio nakwambia hii message si kisia kila mtu. Kuna kamadharau fulani ambaye ukiangalia ukumbuke ile kujinyima umejinyima, na ile sweat umesweat, na ile struggle umepitia ili ukapate kufika hapo, unasikia umekwazika sana. But don't you worry, Mungu anakuandalia meza mbele yao, na zaidi Mungu anakupanguza machozi. Kuna mtu ambaye umetafuta kazi for a very long time, umeng'ang'ana, uko na qualification, uko na connections, kwenu ni wadosi ndio, kwenu wako na uwezo wa kukusaidia, but now you feel like kuna hiyo blockage ambayo inakublock every time. Sasa wewe ndio Mungu ananiambia nikuambie leo, Mungu atakufariji.
The Lord will comfort you. Ninaachilia spirit ya comfort over you in the name of Jesus. Type amen ama type kile unataka. Connect hii message in the spiritual realm. Just connect it. Haujaisikia nikiongea message kama hizi. Now on this 38th day of prayer and fasting, Bwana ananiambia kuna faraja analete. Kuna mlango inafunguka yako. Hawa watu walio na pesa yako, unajua wao wenyewe ndio watakuitia. Usiende kwa waganga, usiende kwa hao watu wa kukufanyia matambiko na nini. Can you just create a relationship where you can pray to God directly and call upon his name, akuongeleshe na usikie Mungu amekuongelesha? Can you do that? Now if you need some help on this, I'm so big into, mimi sana sana ninaamini I need to talk to God directly. Najua wanatheolojia wengi na wahubiri wengi hawapendi hii, lakini ninaamini nikiomba na wewe, kazi yangu ni kukusaidia uweze kuwa na maarifa ya kuweza kuita Mungu wewe binafsi. Yale ninakufundisha unaweka into your system and unaweza kuyacall. So kuna hiyo ambayo inakuja katika ulimwengu wa kiroho, faraja na Mungu kukuondolea aibu. Nimesikia mara ya mwisho ya kwamba Bwana anaponya mtoto wako mgonjwa. Wewe uko na mtoto ambaye ako na cerebral palsy. Kuna mtoto ambaye ni msichana. Let me just be specific. Kuna msichana ambaye ako, actually there are two. Wako na cerebral palsy mmoja na mwingine ako na kuchelewa kuongea. The Lord is talking to you about it, na kuna miujiza. Hebu ni connect na mimi. I need to pray for them. Hautanilipa chochote. I just want to pray for them. Niwaekelee mikono, not because I'm a healer, it's because my father is a healer na anasema hivyo. Sawa? Mengine tutaongea kwa inbox, mengine kama uko na mambo unaweza nipigia simu direct, nitaongea na wewe, na ninajua sana sana ni ngumu kunipata kwa simu, lakini jaribu tu. Sana sana unaweza record ujumbe wako kwa WhatsApp, or even better uingie kwa my DM tukapate kuongea. Tuko katika under powerful prophetic level saizi as a spiritual leader, and I want to help you. So nitafute tu kama una mahitaji yoyote, tutaweza kuongea. For now, Mungu akubariki. Leo hii unapolala uone maono, Mungu afunue wale ambaye wanakuharibia maisha. Kwa ndoto Mungu akuletee the next best idea ya maisha yako. Sawa? Na kuombea.